Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu wetu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, our God is very faithful. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na nakuhakikishia there is a lot of battles. Kuna vita nyingi ambazo anakupigania ambazo haujawahi hata kuziona.
Kitabu kile cha Isaya sura ya 54 mstari wa 16.
Tumefika wote? Tumefika wote? Eh? Tumefika wote Isaya 54 mstari wa 16. Haya, Tusome wote.
Tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Tusome kwa Kiingereza. Behold, I have created. So,
Behold, I have created,
that's me.
listen careful, I have created the smith who blows on fire of coals and who produces a weapon for its purpose, and I have created the destroyer to inflict ruin.
Nani Biblia yake ambayo kwa Kiingereza imeandika tofauti na hapo?
Behold, I have created the smith that bloweth the coals in the fire, and that brighteth forth an instrument for his work, and I have created the waster to destroy.
Turudi tena hapa. Maana ya hapa na ya kule are two different. Hebu soma.
Kama version ya AMP, Amplified Bible, inasema, listen carefully. I have created the smith who blows on the fire of coals and who produces a weapon for its purpose, and I have created the destroyer to inflict ruin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I come to realize, nimekuja kugundua with a spiritual research niliyoifanya katika tafiti za kiroho ambazo nimezifanya, vita zilizo nyingi katika maisha ya watu husababishwa na watu. Wangapi wanikatalia mpaka hapo? Tunakubaliana mpaka hapo? Mwambie jirani yako, vita nyingi kwenye maisha ya watu sababu yake ni watu. Kuna adui ambaye unajua kabisa huyu ni adui yangu, na kuna adui ambaye it's very hard to know kwamba huyu ni adui yako. Na it's well good kufahamu fulani ni adui yangu kuliko kukaa karibu na mtu ambaye haujui huyu ni adui yangu. Aina ya tatu ni adui ambaye akili yako imemtengeneza, ambaye most of the time unarusha silaha ambazo hazifanyi kazi. Adui wa nne ni adui ambaye ni wewe mwenyewe. Unapojumuika na kundi la watu ambao kila siku wanasema, mbona wewe matatizo hayaishi? Mbona wewe vita zako haziishi? Watu wanapokuambia mbona vita zako haziishi, na wewe uka accept hiyo taarifa katika moyo wako, katika nafsi yako, unaanza kujumuika nao watu na kusema ni kweli, ni kweli. Ukiangalia huyu watatu na unaweza kufikiri ni kitu na two different people. You personally unaweza kumtengeneza adui wewe mwenyewe binafsi na ukapoteza a lot of time, kwa sababu big problem of warokole, na mimi nikiwa ni mmoja wapo mlokole, Ni kushindwa kutumia effectively silaha ambazo Mungu ametupa. Unapokuwa a true Christian, unapokuwa Mkristo wa kweli, Mungu anakuwa amekuisolate, Mungu anakuwa amekutenga na amekuweka wakfu. Kwa nini ushindwe kwenye vita? Nafsi ya adui siku zote ni kuhakikisha uko chini. Hakuna adui ambaye hata kama atakuja na matarumbeta, lakini mwisho wa siku sauti itakayotoka kwenye matarumbeta si sauti ya cheleko, ndelemo, ni sauti ya kilio chako. Biblia inaposema kilio cha mwenye haki ni usiku, maana yake Daudi ana acknowledge ya kwamba mwenye haki wa Mungu atalia usiku, lakini asubuhi ushindi wake utajulishwa. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Alafu atainuka. Maana yake huyu mwenye haki ataangushwa na watu. Nyuma ya vita zilizo nyingi kuna watu. Na siku zote wewe kama sio stubborn kwao, hawawezi kutengeneza vita. Narudia tena, kama hauna madhara hawawezi wakatengeneza vita. Unajua tulivyokaa hivi, kuna watu wengine hapa tayari, yaani kuna mtu hapa ashakuendea Kigoma. Unajua nakwambia kuna mtu anamfahamu hata ndege hajawahi kupanda, ila mganga wake ashaye kumpandisha ndege haje afanye dawa. Do you believe on that? Unaweza kuona pale ofisini kwako na kuhakikishia nani ajuae weekend. Yamkini unakuta pale weekend. Mimi sina deal na watu. Kuna mtu ilikuwa Jumapili. Nilikuwa hapa jana baada ya Jumapili. Niko nyumbani nikampigia nikamwambia unaendeleaje? Akaniambia ha, niko vizuri kabisa. Niko vizuri kabisa baba. Nikamwambia uko vizuri lakini moyo wangu unahangaika. Nikamwambia tukutane ofisini after 1 hour and a half. Wakati naomba naye ofisini kwake, sublet wake wawili, bosi mkubwa na msaidizi. Yaani baada ya bosi mkubwa ni yeye, afu kuna mtu hapa chini. Huyu mtu wa chini ashapewa promise kwamba atakaa nafasi ya nani? Sasa huyu ni zuio. Ukiangalia katika performance ya kazi, anafanya kazi sana. Kwa hiyo wakatafuta mganga. Kwa sisi tunaomba hapa kuna mbuzi tatu zinaangushwa ofisini. Sikwambii kama ikiwa nadhalia, kwa sababu kuna proof after prayers, kuna proof. Sasa sikwambii ni proof gani, lakini kuna proof. Yaani sio tu proof hii ya kuombeana kwamba tukapangua yule mbuzi, kuna proof. Proof kabisa. One, mtoto wangu mmoja wako kwenye kikao, sio akadeclare ya kwamba katika wafanyakazi walio bora ni huyu. Kwa hiyo namuhamisha kutoka kwenye branch, anakuja kuwa msaidizi wangu. Wakati anatangaza hivyo, ambaye alikuwa na kaimu ile nafasi, hapo hapo akamwandikia message mtaalamu ya kwamba anachomoka na ndege ya muda fulani na kuja huko tuchinje. Kwa hiyo wakaenda kuangusha nini? Yuko tu anarudi, akaanza kuzidiwa, upande mmoja hauna nguvu kama stroke. Usisahau hilo kwenye maisha yako. People, people, people are people. People are people. People are. Unajua hata unaweza ukawa uko kanisani na walokole wenzako au upo ofisini, mkiwa katika level moja. Unajua shida ya watu hawataki mzungumze lugha tofauti. Watu wanataka ukizungumza lugha ya kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, na yeye akizungumza lugha ya kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, na wewe uzungumze unadaiwa kodi ya siku. Unapomwacha kwenye hiyo level, badala ya furahia ya kwamba ninaye mtu ambaye naweza nikasema Lord Thank you. Praise the Lord. Na unapodili na watu, listen, kuna demonic powers, kuna nguvu za giza ambazo you can command them, come out. Lakini kuna nguvu za giza lazima ziende judiciary, lazima ziende mahakamani, ambako lazima awepo judge atakayetoa hukumu. Kwa hiyo unahitaji jaji. Jaji ni zaidi ya hakimu aweze kuamua kesi ya vita ulionayo. Kuna mtu mmoja kesi yake nilikutana nayo, akaokoka, akawa na attend prayers, na kila siku mchana ofisini lazima aende washroom, wenzake wakiwa wameenda lunch, anasali. Kwa hiyo na kwao Singida akaona fursa ya mafuta haya ya kupikia. Kwa hiyo akawa anaagizia mafuta na akawa anauzika sana. Akasema kwa nini nisiboreshe mazingira ya nyumbani? Wazazi wangu washafariki, lakini wako shangazi zangu. Kwa hiyo akawa anaboresha yale mazingira. Alafu akajiwekea kila mwezi kuna hela anaituma wapi? Wale wakipokea zile hela wanazitandaza, alafu wanachimba mashimo. Alafu they speak a word. Wanatamka nini? Maneno. Akajikuta ofisini ghafla anachukiwa. Akaanza kuwa na shida ya kuchanganyikiwa. Yaani akiwa siku moja kwenye kikao very sensitive, kikao kizito, akili karuka. Sasa ameongea vibaya kwenye kikao mpaka waje wajue kwamba ni akili zimefyatuka. Ni leo. Ni leo. Kwa hiyo adui si lazima aje aseme I'm the evil against you, mimi ndiyo shetani mkubwa kinyume na wewe. No, adui hutumia watu, na nia ya watu siku zote ni kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ukiwa unaelekea mbali kwenye maisha, hauwezi kukwepa aina hizi za vita nilizokuambia. Kitakachokuwezesha kushinda ni kujua silaha. Ni kujua silaha. Hizi ni kesi ambazo nilivyokutana nazo, usifikiri ziliishia tu kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. No. Yaani siku ambayo hupokei simu yake ni weekend. Lakini kila kiingia ofisini anakutana hiki, anakutana hiki. Kuna mmoja alivyoingia ofisini, kwa hiyo ile kuna document alisahau. Kwa hiyo alipokuwa anaenda tu, alipaka gari yake, anataka kupanda lift, akaona bosi wake anatoka na watu. Akajificha. Akaenda. Akakuta kuna vidawadawa, kuna nini? Si akaanza sasa, katika jina la Yesu washindwe hawa. Anawakemea, yani alipotoka tu kwenye gari akafika tu nyumbani kwake, ndio huo mguu haukuwahi kunyanyuka mpaka alivyoletwa ni mombe. Kwa hiyo usipoelewa silaha unaweza ukapambana vita. Though wewe ni mcha Mungu, bado hiyo vita ukashindwa. Usifikiri watu wote walioshindwa vita mpaka mauti ikawakuta, usifikiri kwamba hawakuwa wacha Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Unajua rafiki yako anaweza akawa your big enemy. Ndio maana ukiwa na watu angalia ya ku. Yaani ukiwa na watu kwenye maisha yako hakikisha unaweka ile censorship kwenye kinywa. Unajua kama kwenye gari waga inakuwa ina sensor eh? Ukitaka kugonga inapiga twi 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 twi. Kwa hiyo hakikisha kwenye mdomo wako umeweka nini? Naogopa sana mtu ambaye anapenda sana kujua vya kwako alafu vya kwake anavificha. Nirudie tena. Be careful na mtu ambaye anapenda sana kujua habari zako Likizo unaenda lini? Sijui hiki umefanyaje hivi. Kwa sababu behind kujua kwake, hata kama ni prayer partner, how sure you are, Mungu anataka uwe na prayer partner. Huyu prayer partner wangu huyu tumeshibana. Tumefanyaje? Tumefanyaje? Huyu ni prayer. Tumefanyaje? Tumefanyaje? Hii ni kanuni ya kiroho. Hata Mungu alijua ili mnara wa Babeli usijengwe, aliamua kuwabadilishia lugha. Hao waliobadilishiwa lugha wakati wanajenga mnara wa Babeli wote walikuwa marafiki. Praise the Lord. Nisomee Isaya 54:16.
Kitabu cha Isaya sura 54 mstari wa 16. Nayo inasema, tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Anasema tazama, maana yake angalia, nimemuumba. Amefanyaje? Maana yake amemtengeneza. Sawa, anasema tazama nimemuumba, maana yake nimemtengeneza. Tazama nimemuumba, maana yake nimemtengeneza.
Mhunzi avukutaye moto wa makaa.
Go slowly. Muhudh, not mu.
Mhunzi avukutaye moto wa makaa.
Avu, akuvu, a.
Avukutaye. Avukutaye. Vukutaye.
Kwa Kiingereza wanasemaje hilo neno?
Kwa Kiingereza
Blowing, sio?
blows. Blows the clothes.
Anazungumza kwa habari ya muhuzi ambaye anatengeneza silaha. Lakini huyu muunzi hakuzaliwa akiwa na vifaa vya kutengeneza hizo silaha. Wahunzi ni watu ambao ni hodari sana wa kucheza na vyuma na moto. Kwa anazungumza, ukisoma kwa Kiswahili hauwezi ukagundua ya kwamba anazungumza kwa habari ya muhuzi kutengeneza nini? Silaha. Lakini si silaha tu ya kawaida, ni silaha ambayo ndani yake na makaa ya moto. Kwa hiyo kuna distance, kuna umbali ya huyu muunzi wakati anaumbwa mpaka anafika kwenye nafasi ya kutengeneza nini? Silaha. Listen to me very careful. Kuna umbali kati ya huyu muhunzi wakati anaumbwa, kwa sababu hakuumbwa akiwa ana vifaa vya kutengeneza nini? Kupitia makaa ya moto. Maana yake alifika mahali akapewa understand, ufahamu wa namna gani wa kutengeneza kisu, namna gani ya kutengeneza nyundo, namna gani ya kutengeneza mkuki. Huyu muhunzi ameumbwa ili atengeneze silaha. Listen to me. Huyu muhunzi ameumbwa, ametengenezwa ili atengeneze nini? Lakini wakati Mungu anamuumba, alichokuwa amemwekea ndani ni ufahamu na ujuzi na akili. Akili ni kipawa. Listen to me. Akili ni nini? Ni kipawa ambacho Mungu anapomdesign, anapomtengeneza mtu, Mungu huweka akili, kipawa. Na Mungu anapoweka kipawa huweka kwa ajili ya authority, kwa ajili ya mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo huyu muhunzi aliwekewa akili, kwa sababu hauwezi ukawa muhunzi Ukavumilia kuungua na ule moto wa kutengeneza silaha kama ndani yako Mungu hajaweka kipawa. Sababu mwenye kipawa na ambaye anakaa kwenye eneo lake husika, ikiwa kuna gift, kuna zawadi ambayo Mungu anampa ni uvumilivu. Ukijiona hauna uvumilivu kwenye kipawa chako, jua uko kwenye wrong assignment. Nirudie tena. Mimi hapa. Sawa eh? Labda natakiwa niwafundishe watoto mistari ya moyo waiweke kwenye nini? Yaani mistari ya nini ile? Ya moyo. Nitaanza haya Yohana 3:16. Nikiona watu wanakosea, kuna uvumilivu ambao utafanya, kwa sababu that is not my place. Hilo sio eneo langu. Lakini ukikuta walimu wa Sunday school, A inasoma kwa hili, B inasoma kwa hili, wanaimba. Lakini mimi naweza nikakaa na wewe hapa sasa hivi saa ngapi? Saa 1 mpaka saa 9 usiku, teaching you, play for you, ministering, wala sijionei tabu, wala sifanyaje, wala sifanyaje. Yaani naweza nikatoka hapa nikarudi nyumbani nikaanza kuimba mapambio na nikaingia kwenye chumba changu cha siri pasipo hata kufunga jicho, na asubuhi nikastuka nikasinzia for 1 hour, siku ikawa imeanza. Wala nisiumwe sifiri ya headache, sijui si kichwa kufanya nini, wala kwa sababu nina uvumilivu. Mungu aliponiumba aliweka akili, kipawa. Akili siku zote inasimama kwa ajili ya nini? Kipawa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ni sawa nataka kuolewa. Mungu akiwa hajakupa akili ya kuolewa na daktari utateseka. Huko dina daktari anakuambia nimepigiwa simu kuna operation ya ghafla, alafu ndio chakula kinafanyaje? Nakwambia utanuna, utaweka gubu. Kumbe wewe hujaumbwa ufanyaje? Unaona kuna daktari hata koti jeupe kufua lingae la mume wako hauwezi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Muulize jirani yako, una uvumilivu kwenye kipawa chako? Una uvumilivu kwenye kipawa chako? Ndio maana katika vita za watu wengi wenye akili ni katika uvumilivu. Nirudie tena. Vita ya watu wengi wenye akili ni katika uvumilivu. Nakupa assignment. Tafakari kwenye kichwa chako. Ni watu wangapi ulioamini wenye akili sana wakaishia kukudisappoint kwa sababu hawakuwa na uvumilivu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu muunzi alivyoumbwa Mungu paka anaitwa muunzi, maana yake Mungu aliweka akili. Na ukisoma kwenye Genesis mwanzo, Mungu anazungumza kwa habari ya mbegu ya umiliki na utawala, ambao katika hiyo mbegu ya umiliki na utawala Mungu alimdesign mwanadamu sawa sawa na assignment alionayo duniani. Kwa huyu muunzi kazi yake ni kuhakikisha anatengeneza silaha. Kwa hiyo ana uvumilivu wa kuvumilia ule moto, kwa sababu chuma by then mpaka kiweze watoe yale makaa, watengeneze chuma, kama ni shoka, kama ni kisu, maana yake ilikuwa ni lazima wakipikiche kwenye moto mkali. Kwa hiyo huyu muunzi alikuwa ana uvumilivu. Muulize jirani yako, level yako ya uvumilivu ni ipi? Mgeukie tena. Mgeukie tena. Mgeukie tena. Mgeukie tena. Amekwambia ni level gani? Maana ni A plus, ni A minus, ni B plus, ni B minus au ni F?
One thing I learned in my life ni kuwa mvumilivu. Na ukitaka kutembea na Mungu vizuri, kuwa na uvumilivu. Huyu muhunzi, fikiria mchakato wote wa kutengeneza kisu, panga. Endelea. Muhunzi ya ku
Avukutaye moto wa makaa.
maana yake anayetengeneza kupitia ule moto wa nini? Anazalisha silaha kupitia moto wa nini? Kupitia moto wa nini?
Akatoa silaha kwa kazi yake.
Akatoa silaha. Listen to me. Akatoa silaha kwa kazi yake. Huyu muhunzi ameumbwa, na ameumbwa akiwa hana vifaa, ila ana ufahamu. Ana nini? Ufahamu. Na anatoa silaha. Anatoa silaha. Na hizi silaha ambazo anazitoa, let us say panga, kisu, shoka, mkuki. Kwa hiyo kuna kiwanda cha kutengeneza nini? Silaha. Lakini ili kiwanda kiweze kuwa active, kiweze kufanya kazi, anahitajika muhunzi. Maana yake kile heshima ya kile kiwanda sio katika vifaa ambavyo vinatumika kutengeneza nini? Silaha. Heshima ya kile kiwanda ipo katika muhunzi. Muhunzi, eh? Eh? Muhunzi. Sio mbuzi, muhu. Kwa heshima ya kile kiwanda ipo kwa nani? Ambaye yeye anatumika kutengeneza nini? Eh? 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 Ukienda kiwandani kununua silaha utamwona muhunzi? Eh? Eh? Muhunzi anakuwa invisible, ila ile product ya silaha inapokuwa visible, listen to me very careful, ile product ya silaha inapokuwa visible, inapoonekana, ndio inaweza ikakudrive kumtafuta muhunzi ambaye ni invisible. Unakutana na mshale, mkuki umechongoka hivi, unaambiwa hii ni product ya kiwanda fulani. Mkuki ni invisible, unaonekana. Sawa eh? Ukienda kiwandani mapokezi, au ukienda kukutana na CEO, listen to me, ukienda kukutana na nani? Mwenye iko kiwanda, yamkini hata ajui ni metali za namna gani zimetumika. Sawa eh? Utanegotiate naye bei. Sawa eh? Lakini kilichokufanya uende pale ni unaenda kutafuta. Ukienda kuishia kwa CEO, unaweza usielewe the quality of the product. Ukiishia kwa CEO, unaweza usielewe nini ubora wa ile bidhaa, ila ile bidhaa ikikusaidia kukuletea invisible person, mtu ambaye haonekaniki lakini ndo katengeneza ile bidhaa, you'll be so proud. Silaha ikitoka physically kwenye kuonekana, inamtenga kati ya aliyetengeneza na mtumia silaha. Wangapi leo mpaka hapo? Ile silaha inapofanyaje?
Inapotoka inamtenga kati ya aliyetengeneza silaha na anayetumia nini? Silaha. Macho yote yataenda kwa anayetumia silaha. Don't forget this. Vita yoyote, qualification mojawapo ya kushinda kwenye vita ni lazima ndani yako uwe na moyo wa kizabihu. Utaka kushinda vita yoyote ni lazima uwe na nafsi ya kidhabihu. Ukiwa hauna nafsi ya kidhabihu, dhabihu inamaanisha action of giving. Ukiwa hauna hiyo nafsi, hauwezi kwa qualify, hauwezi ukapata qualification za kushinda hiyo vita. Watu wengi hawapambani vita, kazi yao ni kunung'unikia bidhaa ya muhunzi na sio kupambana vita. Watu wengi wanalalamikia uchumi na sio kupambana vita ya uchumi. Kama huyu muhunzi anatoa silaha, amezaliwa akiwa anaufahamu tu, ila vifaa ya kwamba makaa ya mawe anatoa wapi, zile coals anazitoa wapi, atawezaje kuzitengeneza? Alichokuwa nacho ni ufahamu. Ndio maana watu wengi tunapoanza mwaka, there are very few people ambao wanaweza kumwambia Mungu, nivike silaha za vita, nisipoteze ushindi wowote. Wengi waga tuna focus na bidhaa. Wengi tuna focus na nini? Yaani kama ni bilioni 10 unataka ndani ya mwaka huu, utafocus na nini? Utafocus na bilioni 10, utafocus na kile ambacho unataka kiwe tangible, na kile ambacho unataka kionekanike, kishikike. While behind iko ambacho unataka, nyuma ya iko unataka kionekanike, kisikike, there is a secret. And I'm here to reveal the secret. Kuna siri na niko hapa kukupa siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Siku ile kulikuwapo jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Biblia inasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo.
mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Biblia inasema mawimbi yakapiga nini? Hata chombo kikajaa nini? Maji. Listen to me very careful. Mawimbi yakapiga chombo, chombo kikajaa maji.
Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri,
Naye mwenyewe Yesu Kristo alikuwepo wapi? Kwenye chombo.
amelala juu ya mto.
Amelala juu ya Yesu yupo na amechukua mto, amefanyaje? Amefanyaje? Kwa Biblia hai expose kwamba alikuwa anaota ndoto. Biblia hai expose kwamba alikuwa na meditate, lakini hakuwa na meditate. Biblia inasema alikuwa amelala.
Wakamwamsha,
Wakamwamsha,
wakamwambia,
wakamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
si kitu kwako ya kuwa tuna. Sasa Biblia nyingine inasema walimuita master mara tatu. Mara ngapi? Mara ngapi?
Kwenye injili nyingine wanasema aliitwa mara ngapi? Endelea.
Akaamka akaukemea upepo.
Yesu alipoamka akaukemea, akaukemea, akaukemea upepo. Wanafunzi wanavuka. Maana yake vita waliokuwa nayo ni la eneo wanakoendea. Vita waliokuwa nayo ni ya huku walikotoka. Taarifa zilienda. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zilifanyaje? Zilifanyaje? Yaani kama vile ambavyo ukiwa unatoka kazi ofisi kwenda ofisi nyingine wanaulizaga reference. Alafu wengine wanapiga simu kuuliza kwenye hiyo ofisi alikuwa anafanyaje kazi. Kwa hiyo taarifa zikaenda kule alipokuwa anaelekea. Kwa hiyo ana vita ya alikotoka Kristo na wanafunzi wake, na wana vita ya kule wanakoelekea. Ni sawa na uchumi. Ukiwa katika level ya 500,000, siku unapohama 500,000, una vita na ile 500,000 ambayo ishakuwa ni sehemu ya maisha yako, wakati Mungu anasema tusimpe ibilisi nafasi. Alafu unakuwa una vita ya kile kiwango cha fedha unachokiendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, siku na ukiwa unahama kutoka nyumba hiyo kuna nyumba nyingine, hakuna shida. Lakini unaposema hapa nimefika, nikitoka hapa naenda kwangu, kama ulikuwa umejenga msingi, ndio msingi utaweka rangi ya kijani. Na hata ukiruhusiwa kuhama kwenye hiyo nyumba, if you are not careful enough spiritually, kwenye ile nyumba unayohama utaondoka ukiwa mtupu, utaacha baraka zako zote. Ndio maana wana wa Israel katika vita zao zote za kuhama walikuwa wanahakikisha wingu la Mungu linaenda pamoja na wao. Ndio unashangaa umehamia kwako ndio uchumi unakata. Wakati ukihamia kwako ndio unatakiwa uexperience maongezeko. Are we in agreement? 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 Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akinyolewa na wembe apate mapele. Akienda saluni anapata nini? Akaniambia, mama, mashine ya kizungu. Nikamwambia no, una shida ya kiroho. Una shida nini? Wewe unanyoaje panki na kiwembe? Nywele zangu mimi. Nikamwambia you have the spiritual problem. Until tulipo find faili liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona paka hapo? Tunaona paka hapo? Haleluya. Kwa hiyo Yesu yuko na wanafunzi, wanakutana na hiyo vita. Wanafunzi muda wote walikuwa wanahangaika na kutoa maji kwenye nini? Kwenye chombo. Yaani muda wote wanafunzi wanafanyaje? Wanahangaika na ile silaha ipi ya kutoa maji kwenye chombo. Kumbe, listen to me, kumbe katika ile vita source ilikuwa ni muhunzi. Na huyu muhunzi silaha yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni upepo. Muhunzi silaha yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni upepo. Ila wale wanafunzi wao walishughulika, yule muhunzi aliamua ku outsource silaha. Listen to me. Aliamua kufuata silaha ya nje. Na hii silaha ya nje aliyoifuata ilikuwa ni silaha ya maji. Kwa wanafunzi wanahangaika na maji, Wakati walitakiwa wahangaike na invisible authority. Na hii nguvu isiyoonekanika ilikuwa ipo katika upepo. Upepo ulijua kabisa si mawimbi yanayoweza akawazuia, sababu kama ni mawimbi wataweza kuogelea, ila maji yakiingia ndani they cannot breathe, hawawezi wakapumua. Kwa hiyo huyu muhunzi alipotengeneza silaha yake, akaona silaha ya upepo haitanifanikisha, wacha ni outsource maji. Kwa hawa wanafunzi wanapambana vita, lakini wanapopambana vita, badala ya wahangaike na upepo, wanahangaika na maji. Kwa ukitaka kupambana hii vita, ni lazima umtafute muhunzi popote alipo kwenye ofisi yake, ndio utaweza kushinda hii vita. Lakini ukihangaika na hawa ambao wamekuwa tu outsource, hakuna chochote ambacho utakipata. Listen to me very careful. Kwenye Isaya anaposema huyu muhunzi alikuwa anashughulika, akatengeneza silaha. Maana yake sisi tunachokiona ni ile product ya mwisho ya silaha. Tukiangalia wakati hao wanavuka, tunachokiona ni maji kuingia kwenye boti, lakini hatuoni ya kwamba ni saa ngapi upepo uliweza kusukuma maji yaingie kwenye chombo. Natamani unielewe. Ukiona mwanzo wa mwaka tunafundishana vita, ujue huu mwaka una shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And what I believe, sijawahi kukosea kumsikia Mungu. Naweza kukosea rangi za nguo, lakini sio kumsikia Mungu. I want you to understand me very careful. Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand it. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufanyaje? Mimi imenichukua hours and hours. Sawa eh? Lakini nataka wewe within this short time uweze kuelewa. Sawa eh? Wanavuka. Huku kwenye Isaya anasema, sawa eh? Anasema ya kwamba muhunzi alikuwa anataka nini? Silaha. Watu mara nyingi wanaonaga kile ambacho ni visible, kinachoonekanika. Sawa? Okay, ni sawa na mimi nakuja hapa. I pray for you. I speak a gospel. Lakini naamini I have a lot of enemies. Sawa? Na maadui na wako na wafahamu na nakaa kimya. But I know you are my big enemy. Sawa eh? Kwa sababu ya ukomavu sina haja nikufuate nikwambie wewe ndo mtesi wangu. I'm wasting my time. For what purpose, by the way? Eh? For what purpose? Sawa eh? Lakini ukiniona hivi, you see me as the product ya kwamba nimevaa suti au jinsi nilivyo, na kuja hapa nasema demon go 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 go, come out, come out, come out, come out, come out. Sawa eh? Sawa eh? Ukitaka kupambana vita na mimi ili ufanikiwe, ni paka uende kwenye mafaili ambayo katika hayo mafaili ndipo Mungu aliniumba kuwa muhunzi wake. Wewe silaha hizi ambazo nakuja nazitumia hapa, behind any weapon I use, either nije niseme receive grace of all times, kuna silaha nyuma ya mimi kutamka receive grace of all times. Napokuja kusema I speak grace of money, I speak whatever I speak, there is a weapon behind. Kuna silaha nyuma yake. So if you want to fight me, ni until umepata hiyo password. Ndio maana hawa watu waliamua kutumia maji. Fikiria namna ambavyo walihangaika washughulike na Yesu. Is until walipoamua watumie maji. Lakini bado katika ile vita Yesu alikuwa amelala. Ukiwa unajua ya kwamba Hii visible product, hii silaha inayoshikwa, nguvu haipo kwa mshika silaha, nguvu ipo kwa aliyetengeneza silaha. Kuna tofauti ya kushughulika na silaha na kuna tofauti ya mtu kutengenezewa silaha na akapewa silaha, na kuna tofauti ya mtu kutengeneza silaha na akaitumia silaha. The reason majority wengi wanachoka kwenye vita kwa sababu hawashughuliki na muhunzi. Usiposhughulika na muhunzi utachoka haraka. Mwambie jirani yako, unashughulika na muhunzi wewe? Musa, unashughulika na muhunzi? Imagine Yesu, I love Jesus. Imagine Yesu anaamka, haumuoni akiwakondemu wanafunzi, kwa nini hamjaniamsha mapema? Haumuoni akilalamika. Watu wengi wakiwa kwenye vita wanalalamika sana, wanalalamika. Na hii roho ya kulalamika ni roho ya urithi kutoka kwa Adam. Ashakula tunda, anza kusema ni huyu mwanamke. Kwani wakati anapewa tunda, nani aliyepewa the first instruction? Wengine wanasema bora ningezaliwa paka Ulaya ninywe maziwa na mikate. Kuna shida, kuna fuse haiko sawa. Unajua wakati tunasoma ilikuja story watu kuzamia kwenye meli. Sasa si mtaani kwetu kuna mtu alizamia. Alivyokuwa akirudi anapiga mabuti ya katapila na Motorola kubwa, akiwaweka pale mtaani akiwa anazungumza mambo ya South. Unasema kwa Madiba, kwa Madiba, kwa Madiba, kwa Madiba. Lakini mimi alipokuwa akizungumza kule kwenye meli, sijui unakaa kuna moshi, unawaza mateso haya. Maana Biblia ndio inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, Mungu msinania, lakini Biblia haisemi mateso ya kujitafutia ni. Kuna watu wakashawishika. Wakaenda. Alichofanya akakusanya, akaambia mimi nishaongelea ile meli, lakini Matingo amesema hawatawasukuma. Kwa hiyo mjichange change. Basi hawajui chochote. Uenda Saudi hata pasipoti hauna. Wale wakapiga matukio kwao wakapata hela. Jamaa akamwambia nimewachongea ramani. Kwa jamaa ana plani akienda Saudi safari hii harudi tena. Mtamkamata wapi? Wamefika, kuna mmoja alisikia bomba lile la hewa, akaokolewa na wavua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kitu kimoja, and then I'm going to pray for you soon. Yesu angeamka, angeanza kushutumu juu ya wanafunzi kwa nini hawajamstua, asinge resolve the problem. Asinge resolve the problem. Yesu alivyoamka akaenda moja kwa moja kwa muhunzi, na muhunzi alikuwa ni nani? Ni upepo. Kwa hiyo Yesu hakushughulika na maji, alishughulika na upepo. Fikiria wanafunzi wangejua kushughulika na maji. Kuna kesi za kiroho ambazo ni lazima faili litafutwe na liende mahakamani, na Mungu lazima akupe, si hakimu, akupe jaji. Jaji ambaye ataweza kuendesha hayo mashtaka kwenye pande zote mbili akitetea. Na sio kila kesi husikilizwa mtuhumiwa akiwa nje. Kuna kesi mtuhumiwa anaweza akakata miezi minne mitano, yuko wapi? Yuko ndani. Hii ni kesi sawa na Jeremiah, ni kesi sawa na Isaya. Yuko gerezani alafu ananunua kiwanja. Si kwamba kesi yake imeisha, si kwamba kesi yake imeisha. Mwaka wa 2024 ni lazima ujue namna gani ya kushughulika na kesi. Kuna kesi nyingine zitakaa muda mrefu, lakini pamoja zitakaa muda mrefu hazitakunyima haki zako zote.
The reason watu wengi they are struggling a lot kwa sababu wanashindwa kudefine kesi zao. If you fail to define your case, unaweza ukahama kazi ofisi hii ukaenda ofisi nyingine. Leo unauza vitumbua, kesho umehamia kwenye matikitiki maji. Praise the Lord. Praise the Lord. Kumbe the problem ni unashindwa kuelewa ya kwamba kuna kesi ni lazima zifike mahakama kuu, na kesi mahakama kuu ni lazima pawepo na appeal. Kuna kesi nyingi ambazo umehangaika nazo years and years, miaka na miaka, lakini 2024 ndio mwaka ambao Mungu anaenda kutangaza hukumu ya haki kwa ajili ya hizo kesi. Huu ni mwaka ambao utashangaa kuna vita ulipitia mwaka wa 2020 na watu wakadeclare you are a failure, umeshindwa kwenye hii vita. Ndio utashangaa katika mwaka wa 2024, after today prayer, after tomorrow prayer, utashangaa the coming week unaambiwa kuna hela yako tulikudhulumu, send to us your bank account. Kuna kiwanja tulichukua, unashangaa tu unaenda posa kama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima kwenye kesi kama hizi Mungu akupe mtu ambaye na yeye ametembea katika kesi nyingi na ana makovu ya kesi. Are you here? Are you here? Are you here? Are you here somebody? Are you here somebody? Are you here somebody? Unanisikiliza? Ni lazima Mungu akupe judge ambaye anajua vifungu vya sheria, ili akiwa anazungumza kwenye hiyo vita yako haweze kupangua kesi kwa vifungu vya sheria. Anaposhughulika na hiyo kesi aweze kujua huyu anapoonewa hapa ni kifungu kipi cha sheria kinamuweka nje, hapa muhunzi amemkandamiza kwa sababu gani? I remember one day Mungu ananiambia huyu usimwombee, mwache arudi nyumbani mpaka mama yake aje. Nikamwambia Mungu, si ndio mimi mkatili, sina huruma. Kwa nini huyu nisimwombee? Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza Mungu ananipa hilo faili. Baada ya kuhangaika na hizo kesi kwa muda mrefu, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza Mungu ananipa hiyo faili ya kwamba hii kesi shughulika nayo hivi, shughulika nayo hivi, shughulika nayo hivi. Mama yake hajaja, ameletwa na bibi yake. Bibi akanambia, baba, kuwa na huruma. Nikamwambia hata mimi ninao huruma sana, lakini hii kesi siwezi, mpaka mama yake aje. Kumbe Mungu ananiambia faili lipo kwa muhunzi, na muhunzi ni mama yake. Kwa mama yake ambaye ndo muhunzi akija, hiyo silaha tutaifyatua, maana yeye ndo anajua ametumia matilio gani, madini gani kutengeneza hii silaha. 2024 ninatoa tangazo, 2024 ninatoa tangazo, 2024 ninatoa tangazo, hakuna kesi tutakayopanda nayo mahakamani na wakashinda wao. It is our time to see the victory. It is our time to experience the victory. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Wakati Samuel haijui sauti ya Mungu, ameenda kulala akiwa mtoto, anaanza kuisikia the voice. Anapoanza kuisikia the voice, anapoenda kwa jaji mkuu yule Eli kuhani, anamwambia go back. Kwa nini anamwambia rudi? Eli ashawahi kuisikia sauti ya Mungu, akaelewa huwezi tu ukaisikia sauti ya Mungu one time na ukaielewa. Mwaka huu tafuta the right judge for your life. Tafuta jaji sahihi wa maisha yako. Tafuta judge sahihi wa maisha yako. Unatafuta judge alafu na rafiki yako ni slay queen, kope hizo, kucha hizo, hajui on how to be a good wife, hajui on how to be a presentable woman kazini, atojua ni kuingia saa 4 na and then unasema huyu ndio jaji wangu, huyu atakayenisaidia, atakayenimenta kwenye career. Na kwambia no, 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 no. You need somebody ambaye ni judge. Kwenye kila kesi kuna judge. Kwenye kila kesi kuna judge. Wewe kesi yako ya mizimu, alafu unaenda kwa jaji ambaye hajui source ya mizimu ni nini, hajui kwamba kuna misingi kwenye mizimu, hajui kwamba kuna toba kwenye mizimu, hajui ya kwamba kuna malango kwenye ulimwengu wa roho. Unamfuata yeye, Yeye ni jaji wa kesi ya injili ya neema. Alafu wewe una mzimu wa babu, umeshika maisha yako kila siku, upo kwenye vita, unamfuata. Atakwambia we are in the New Testament, ya kale yamepita. Unajikuta ya kwamba ni wewe mwenyewe umeshiriki kujiangusha kwenye vita. No, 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 no. Listen, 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 listen. Listen, listen to me. Listen to me. Hakikisha unataka bilioni 10, tafuta jaji anayejua kutafuta bilioni 10. This year, go with your judge. Go with your judge. Go with your judge. Go with your judge. Go with your... Uona vikoba 10, toka umekaa kwa vikoba 10, umenufaika na nini? Kwenye kikoba hakuna hata jaji ambaye anakuchallenge. Kwenye kikoba ulichopo kuna jaji ambaye anakuchallenge? Eh? Eh? Are we in agreement? Are we in agreement? Unataka judge wa maombi, tafuta a prayer machine. Advocate kanielewa, Mungu akubariki. Jaji anakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nakwambia kwenye maisha yangu kuna kipindi hata kuona buku ilikuwa shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipotafuta judge kwenye uchumi, niliposimama nikasema no, I'm going to judiciary. Nilipofika judiciary nikatangaza judgment. Nikasema malango yangu yatakuwa wazi daima, pesa na manemane they'll follow me. Sitazifuata, nitazitafuta, zitakuja. Are we in agreement sapale? Yesu ametoka kufufuka, si ndio? Alipotoka kufufuka, anapokutana na wanafunzi wake, Yesu akiwa jaji mkuu, anawaambia wanafunzi wake, mnaona makovu nilionayo? Kwa nini? Kwa nini anawaonesha yale makovu? Anawapa uthibitisho ya kwamba kuzimu nimeenda na ninayo master key. Na mkitaka kujua ya kwamba ninayo funguo ya kufungua mafaili ya kesi na nikatangaza hukumu, makovu haya hapa. Na kuuliza leo, where is your scar? Huyu ni Yesu Kristo. Ametoka kwenye kufufuka, anao ufunguo. Anapofika kwa wanafunzi wake, walipokuwa wanasema ni wapi ulipopigwa, walikuwa wanatafuta evidence ya kwamba kweli wewe ni jaji mkuu, ya kwamba hizi kesi za kushughulika na muhunzi utaziweza. Ni kweli kama wewe umekufa kifo cha aibu. Hakuna jaji ambaye ajui aibu kwenye maisha yake. Kuna sheria nyingine utazielewa deep kama ukiwa kwenye aibu tayari. Kuna sheria nyingine utazielewa zaidi kama ukishawahi umepita mahali ambako hata kuoga unaona tabu. Sio kwamba wewe ni mchafu, the pain you have. Jesus. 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 Jesus, the Son of living God. Huyu ni Yesu amekufa kwenye eneo lenye giza, amekufa. Ndipo Daudi akasema, nimelitafakari agano lako, na katika eneo lenye giza nimeuona wema wako. Maana yake Yesu Kristo alikuwa yuko msalabani anatafakari agano. Kwenye vita yoyote utakayopita mwaka huu, think more about the covenant. Fikiria zaidi juu ya agano. Agano halijawahi kuwa rahisi, agano halijawahi kuwa jepesi. Wote tunaweza tukala mkate tukanywa na chai, lakini tunatofautiana kwenye agano. Wote tunaweza tukawa ni wafanyabiashara, lakini agano lina tofauti. Wote we can be Ramasatana, lakini kinachotofautisha sisi ni the covenant. Wote tunaweza tukawa ni madaktari, lakini kuna covenant ipi? Tunaweza tukawa wote ni mabosi maofisini kwetu, lakini covenant ni ipi? Covenant ni ipi? Yesu amekufa, na alipokufa akafufuka. Nilikwambia Waefeso anasema, I mean Waebrania anasema kufa ni mara moja, baada ya hapo ni hukumu. Yesu anakufa, anakuja na hukumu. Alafu anapoenda kwa wanafunzi wake anawaambia nina evidence. Sikiliza, hauwezi ukahukumu kesi yoyote kama hakuna ushahidi. Are we in agreement? Hakuna kesi unayoweza ukaihukumu bila ushahidi. I have the anointing, I have the word of authority. Mungu amenituma tuhukumu hizi kesi with the evidence. Kama walikufunga kwenye gereza, nitawaambia iko evidence ya mtu aliyekaa gerezani miaka 37. Alafu Mungu akaja akamtoa kwenye gereza, alafu akaenda kumweka kwenye meza ya mfalme, alafu akalipwa posho ya daima. When the devil hear that, hawezi akakuzuia tena kukaa gerezani. Let me tell you something. Kuna saa ya kupoteza kesi, lakini kuna saa ya kushinda kesi. Sio watu wote walioshindwa kesi walitakiwa wawe washindwe. Sio watu wote waliokaa magerezani, wengine walikosa majaji wenye kupitia evidence vizuri. Lakini tunaanza mwaka kwa kutangaza hukumu. Tunaanza mwaka kwa kutangaza hukumu. Tunaanza mwaka kwa kutangaza hukumu. Suluhisho la hii vita ni kila adui aliye karibu na wewe kusalenda, kusalenda. Huu mwaka wanaenda kusalenda. I prophesy in the mighty name of Jesus. I prophesy. Ningekuwa najua kuimba, ningeimba nyimbo. Ningekuwa najua kucheza, ningecheza. Niwaambie maadui zako ya kwamba nimetumwa na evidence, nimetumwa na evidence, nimetumwa na evidence. Kama ni uchumi wako, nawaambia uachieni uchumi, kwa sababu evidence inasema hivi: fedha na jawabu ni mali yake Yehova. Rapa sakataya kanda rapata. Kama ameshika shimo lako, biashara yako ndiyo shimo, kazi yako ndiyo shimo. Nawaambia hivi, imeandikwa, imeandikwa ya kwamba liko shimo la wachimbao fedha, achieni shimo lake. Kama ameshika ndoa, nitaenda kuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliamua mtu asiwe peke yake, lazima awe ana msaidizi. Enough is enough somebody. Umezunguka mlima wa kesi vya kutosha, umezunguka mlima wa kesi vya kutosha. Kila mwaka wanakupiga kwenye uchumi, wao ndio wanajenga, wao ndio wananunua magari, wao ndio maisha yao yanabadilika. This year, this year, this year, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka. Biblia inasema magari ya farasi, hayazungumzi magari ya kwenda polepole, yanazungumza expensive cars, yanazungumza magari yatakayokutambulisha. Ndio maana wafalme hawakupanda punda, ni Yesu alipanda punda ili avunje kanuni ya kuingia kwenye ule mji. This year, this year, this year, speed is your portion. Watu wataenda kwa haraka, vitu vyao vitafanyika kwa haraka. Tell your neighbor ya kwamba hali yangu imeisha toka semina ilipotangazwa. I see me as a champion, I see me as a champion. Mwambie jirani yako, nione mimi ni mshindi, nione mimi ni mshindi, nione mimi ni mshindi. Mwambie enough is enough. Give me a chair, a prophetic chair. What will happen, my dear, is just like this. Siku zote jaji anakaaga juu, alafu nyuma yake kuna bendera ya nchi, nyuma yake kuna bendera inaonyesha muhimili kwamba huu ni muhimili wa mahakama. Kama ni Tanzania, muhimili wa judiciary waga hauingiliwi na kitu chochote. Ndio maana kuna jaji mkuu kiongozi. Kwa hiyo Mungu anasema no, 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 judge, nimekuamini kwa sababu unayo makovu, nimekuamini kwa sababu una vithibitisho. Kwa hiyo hiyo kesi iamue kadiri nilivyokuelekeza. Tomorrow we'll stand here in the house of the Lord. Katikati ya giza, we'll stand in the house of the Lord. Tazama makovu nilionayo, haya makovu ni qualification tosha, ni kithibitisho tosha ya kwamba nilikufa, na nilipokufa sikufa kama Lazaro, nilipokufa sikufa kama mtoto wa mwanamke wa Ninaini, nilipokufa sikufa kama mtu wa kawaida, nilikufa as a problem solver, nilikufa as a problem solver, nilikufa as a problem solver. Mungu hajanituma na vikesi vyepesi vyepesi mwaka huu. Huu mwaka ni wa kushughulika na kesi ngumu ngumu. Huu mwaka ni wa kushughulika na kesi ngumu Ngumu. Huu mwaka ni wa kushughulika na kesi. Huu mwaka hakuna animezeani kisecret. Naposema animezea kisecret ni kitu ambacho Yesu alifanya, alafu anamwambia mtu usiende kujionyesha kwa makuhani. No, huu mwaka Mungu anafanya kwako, alafu unaenda mbele yao, unajitambulisha kwa upya, unawaambia listen somebody, ni mimi ambaye mlisema sitapata kazi, ni mimi mliyesema sitapandishwa cheo, ni mimi uliyeninyanyasa ofisini. Sijaja kujinai, sijaja kuwa mjivuni, nimekuja nikwambie yeye aliyekufa baada ya siku tatu akafufuka aliniinulia jaji, na tarehe hiyo 26 jaji alisimama na akatangaza ya kwamba ni mwisho wa hii kesi, mwisho wa hii kesi. Pasaka para, kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yako ni ushindi wako kutangazwa. Kuna watu wametangaza mabaya, kuna watu wametangaza yasiyofaa, kuna watu wametangaza misiba kwenye maisha yako, kuna watu wametangaza visivyofaa kwenye maisha yako. But Mungu amenituma mimi, siogopi kufa jemeni. Kama ni mauti ishanitafuta mimi, siogopi silaha yoyote, kwa sababu na uhakika ya yeye aliyeniita. Kwa nini anichague mimi? Kwa nini anifinyanga alivyonifinyanga? Nife niende wapi? Nasema kwa ujasiri, tumarabasataya, hakuna nachoogopa. Nasema kwa ujasiri, maana injili ni uweza wa Bwana uliowekwa ndani yangu kwa uokovu wako, kwa ukombozi wako. I'm here to tell you, tarabasakataya, wacha nikwambie, wanaweza wakawa wamenyamazisha maisha yako ni kwa sababu judge alikuwa hajakaa kwenye kiti cha judge. Wanaweza wakawa wamenyamazisha maisha yako kwa sababu judge hajakaa kwenye kiti cha judge. Wanaweza wakawa wamepiga maisha yako kwa sababu judge alikuwa anasubiria a right time, a right time. Niko kwenye wakati sahihi, season sahihi ya kusema ikatarabasakapa rikatarabatayaba ikamashandarapata. Mabibi na mabwana, kuna saa walikupiga teke sawa na chura, wakafikiri wanakumaliza, kumbe ndio naenda jaji aione kesi yako. Ziko kesi zilizokaa miaka na miaka, ziko kesi zilizokaa miaka na miaka, but now it is your time somebody, now it is your time, now it is your time, now it is your time, now it is your Mandaramasakabaya. Yesu anawaambia makovu ni haya hapa. Anamwambia Petro, pamoja ulinikana kwenye vita, ila makovu haya hapa. Kuna watu kwenye vita wametuacha, kuna watu kwenye vita wametutafuna, wakijua tutaishia hapo hapo kwenye kushindwa, lakini tutaenda kuambia majeraha ya moyo haya hapa, nimepona. Majeraha ya mkono wa kushoto kwenye eneo la uchumi ni haya hapa, majeraha ni haya hapa, majeraha ni haya hapa. Utawaambia I'm here to introduce myself. I'm here to introduce myself. I'm here to introduce myself. Niko hapa nijitambulishe ya kwamba mimi ni nani na Mungu ameniumba kwa ajili gani. Go and tell your boss. Go and tell your neighbor. Go and tell your relative. Go and tell your neighbor. Go and tell your neighbor. Nenda kamwambie jirani yako. Nenda kamwambie ndugu yako wa tumbo moja ya kwamba vita ya ukoo imekoma kwangu kwa sababu judge ametangaza ushindi wangu. Go and tell them. Go and tell them. Go and tell them. Ili niwe jaji kiongozi, ni lazima nipite kwenye process. Kabla Yesu hajawa na vithibitisho, hakuwa na ufunguo. Kabla hajawa na uthibitisho, hakuwa na ufunguo. Baada ya kuwa na vithibitisho, Yesu akapata funguo. Baada ya kuwa na vithibitisho, Yesu akapata funguo. Tomorrow I'm going to release the key. Na funguo nyingine nawapa watu leo hii. Tomorrow I'm going to release the key. And other keys hatuhitaji kesho. Unatakiwa upate funguo leo. Other key, you just need it now. Kuna funguo unatakiwa uzipate leo. Kuna funguo unatakiwa uzipate leo. Kuna funguo unatakiwa uzipate leo.
Nitamuuliza Eliya tukifika mbinguni, nitamuuliza Eliya ilikuwaje wakati miungu ya bahari imetangaza hukumu alafu umekaa pembeni yao? Eliya, ilikuwaje? Ataniambia, jaji mwenzangu, nilichukua sadaka zile zile alizochukua na mimi nikachukua za kwangu, alafu nilipoziweka muhunzi mkuu akaniambia tamka hukumu. Hukumu naitamkaje? Ijulikane leo, ijulikane leo. I'm declare today, na ijulikane kwenye wiki hii ya kwamba yuko Mungu nayemtafuta, na ijulikane katika wiki hii there is a God, there is a God, there is a God, there is a God. Receive the authority, receive. Muda wa madharau umefika mwisho mwaka huu. Natangaza nikiwa kwenye ofisi yangu ambayo Mungu amenipa aliponiita. Nikiwa kwenye ofisi niliyopewa, nyakati za madharau zimefika mwisho. Wacha ajulikane Mungu tunayemtafuta, wacha ajulikane Mungu tunayemwendea. Nasema season ya madharau, it is over. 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 Kama vile familia yenu ilivyodharauliwa, ndivyo nimetumwa nitangaze hukumu, heshima iwepo kwenye familia yenu. Kama vile familia yenu waliposema hao ni wa hivyo hivyo, nimetumwa niseme karabasata, nimetumwa niseme madharau yamefika mwisho. My Bible is very clear. Inaniambia Ajili aliondolewa nyumbani kwa madharau, aliondolewa akapewa chupa ya maji. Alipokuwa njiani Ajili, chupa ya maji ikaisha. Wanadamu wanaweza wakakupa chupa wakasahau ya kwamba Mungu wetu hata jangwani yupo. Mungu wetu hata jangwani yupo. Ishmaeli akiwa analia katikati ya jangwa, jaji mkuu akainuka. Jaji mkuu alipoinuka akamwambia Ajiri, huyu mtoto hatakufa, hii kesi naimaliza leo. Huyu ni taifa kubwa, huyu ni taifa kubwa, huyu ni taifa kubwa. My Bible is very clear. Inaniambia walipoambiwa ni taifa kubwa, akaambiwa ona kijito cha maji, ona kijito cha maji. Kuna watu hapa utaenda kuona kijito cha biashara kubwa. Receive money, receive dollar, receive pound. Madharau yafike mwisho, madharau yafike mwisho. Nenda ukawe na nyumba yako, nenda ukawe na uzao wako. Mungu haoni kisima bila kukuona Ishmaeli. Mungu haoni kisima pasipokuona kilio chako. Umeoneshwa kijito Ramasakapa. When it is your time, it is your time. Jesus, Jesus, Jesus. Makanaka, makanaka, alipano Jesu. Live of life, live of life, live of life, live of life, live. The power I have, the power I have kutoka kwake itaenda kwenye vifua vyao watu. Wengine hiyo nguvu haitaishia kwenye vifua vyao. Wengine hiyo nguvu itaenda kwenye matumbo yao. Wengine itaenda kwenye macho yao. Wengine itaenda kwenye miguu yao. Alafu akaniambia kuna neno nilitamke mwishoni. Na mimi laba sakataya masandaranaya. Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ni kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuniamini Baba. Asante kwa kuniamini Baba. Asante Baba yangu. Asante Mungu wangu. Baba ujuae teso langu. Baba ujuae njia yangu. Wewe ndiye Mungu ninayekuabudu. Wewe ndiye Mungu ninayekutukuza. Ulikotutoa ni mbali na unakotupeleka ni mbali. Baba, Orobo sataratala. Haki haiwezi katuruhusu ila mkono wako wa rehema. Haki haiwezi katuruhusu ila mkono wako wa rehema. Baba, nitahesabu mpaka 9, alafu umeniambia niunyoshe mkono wangu, na ile neema na ile nguvu ambayo uliniambia unaiachilia wakati nahubiri kwa kukimbia na kukaa kwenye kiti, Mungu umeniambia unaenda kuithibitisha kwa watu. Baba, unaniambia hivi, wengine wako online. Baba, unaniambia hivi, hii nguvu wengine itaenda paka maofisini kwao, itaenda paka kwenye biashara, itaenda paka kwenye mikataba ya biashara, mikataba iliyo migumu Mungu anaenda kuilainisha, mikataba iliyo migumu Mungu anaenda kuilainisha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. La pasakata, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Here we are, my Lord. Hear me, my Father. Hear me, my Father. Hear me, my Father. Mara ya tano. Hear me, my Father. Mara ya sita. Hear me, my Father. Mara ya saba. Hear me, my Father. Hear me, my Father. Mara ya nane. Orobo sakapa. Wewe ndiye Yehova, Alpha na Omega. Hear me, my Lord. Hear me, my Lord. Mara ya tisa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Power, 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 power. Kwenye hayo macho, kwenye hayo macho, kwenye hayo macho, kwenye hayo macho. I open your eyes. Kwenye hayo macho, kwenye hayo masikio, kwenye hayo macho. Touch. Kwenye hiyo miguu. Touch. Kwenye mikono. Touch. Kwenye mishipa. Ikoroko zata. Raposokota. Rapasakata. Ninaona wanawake 18 hapa. Mungu ananiambia hawa ni hazina ya uchumi, hawa ni hazina ya hela za kigeni, hawa ni hazina ya hela za kigeni, na lazima waishinde hii vita, washike hizo paundi, washike hizo euro, washike diramu hizo. Biashara zao ni za ndani ya nchi na nje ya nchi. Receive, receive it, receive it, receive it, receive it. Is he our good God?
Yesu, tunakuona Yesu, Yesu, alipano, alipano, tunakuona Yesu, ukishuka na nguvu zako Bwana, ukishuka na uwezo wako, alipano.
Bwana. Ay, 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 ay. Uko hapa na mkono wako Bwana. Aye, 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 aye. Yeah, alipano. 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 Alipano.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Yesu aliomba neno hili, siombi watoe duniani. Maanake Yesu alijua usiku ushaenda sana na mchana umekaribia, na lazima kazi za mwovu za giza ziondoke, na wewe uvikwe silaha za nuru. I speak protection. I speak covering. Usiku wa leo, hata iweje usikose half an hour, dakika 30. Chambua kesi ulizo nazo. I bless you. I bless you. I speak grace of all times.